Kwa hiyo Simba, unavyoizungumza Simba, kwanza unaanzia kwenye utawala bora. Utawala bora Simba wamefeli, weka sifuri.
Wamefeli.
Financial muscles weka sifuri. Mashabiki au wanachama wa kujitambua weka sifuri. Unavyoizungumza Yanga as a role model of football Tanzania and out of Tanzania, moja, tuna financial muscles, weka tiki.
Ndio.
Mbili, tunazungumza utawala bora. Mnaona juhudi anazozifanya Engineer Hersi, akina Ali Shabani Kamwe, kina Jecha, kina nani, kila mtu aliyepewa jukumu Yanga lazima atekeleze ipasavyo. Kwa weka tiki. Tunakuja kwenye miundombinu. Yanga tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Bila miundombinu bora huwezi ukatengeneza timu bora. Unavyomuona Pacome, unavyozungumza Pacome, unavyozungumza Max Nzengeli, kwa sababu anaandaliwa kwenye miundombinu bora.
Ndio.
Tunapokuja kuzungumza Simba, hivyo vitu vikuti. Ndio maana ukiangalia wachezaji wa Simba unaweza ukajiuliza, pira analocheza hili mbona kama tembele, pira tembele,
Simba wanacheza
pira tembele.
pira tembele.
Simba wachezi football ya kusema ikashawishi mtu uache shughuli zako kwenda kuwafuatilia, bali wapo kwenye pira tembele,
Lote unaolipiga ni pira tembele kweli?
pira tembele, pira tembele.
Sio pira biliani.
Ndio maana kuna mjumbe mmoja leo akawaambia hawa ni Mapurupuru FC.
Kwa Simba ni Mapurupuru FC.
Simba ni Mapurupuru FC, ndio maana anacheza pira tembele.
Pira tembele plus si.
Simba ni yani wale ndio Mapurupuru FC. Ukipeleka kwenye dakika 90 wanacheza pira tembele.
Kwa pira ulipiga leo ni pira tembele.
Pira tembele kabisa. Tena tembele lenyewe halina nyanya.
Kwamba ni bovu au safi?
Bovu, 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 bovu. Hovyo kabisa Simba anacheza.
Du.
Huwezi ukasema kwamba Simba hata kitangaza leo Simba ana academy, hakuna mtu anaye mwenye akili zake timamu akashawishika kupeleka mtoto wake huko.
Simba hii ambayo ukiangalia kwenye michuano hii ya kimataifa ni kwamba ndio anafanyaga vizuri siku zote kuliko michuano ya ligi, lakini leo tunamuona anagaragazwa muda wote tu.
Simba alionekana bora wakati kipindi watu wako lockdown. Tanzania tukuingia lockdown. Kipindi cha corona Simba ndio izungumze. Lakini sio wakati huu timu zote hakuna lockdown. Wanafanya mazoezi muda wote unavyojisikia. Unaipatia wapi nani matokeo kirahisi?
Sio rahisi.
Unaipatia wapi?
Kwani Simba pale wamezidiwa kwa ubora kwa sehemu gani au ni sehemu gani ambayo unafikiri Simba kwamba anafeli sana?
Sasa wewe ngoja kwanza. Unaenda kukutana na timu ambayo imecheza mechi nyingi, mechi 21, hata mchezo mmoja haijapoteza. Simba angeweza kumfunga huko.
Kwa ukubwa wake angeweza kumfunga.
Ukubwa gani?
Huo huo.
Ukubwa wa pua.
Huo huo ukubwa.
Ukubwa wa pua, ukubwa wa pua anasema hapa hapa. Ukubwa wa pua.
Kwa kuwa mkubwa barani Afrika.
Ukubwa wake uko sehemu gani?
Ndio kama hivyo
Which number can you offer Simba to be a big team?
CAF.
Which number?
Africa.
African, which number?
Which number? Number.
Hey, we are talking about which number?
Kwa namba uzione wewe?
I don't see any number for Simba. Never. You cannot tell about Simba for football that yet Simba inafanya vizuri.
Sasa kwa nini amewekwa kuwa watano Afrika kwa ubora?
Ndio maana nasema ni sawa na kichaa aliyepewa mic kutoa maoni yake. Ndio nafasi aliyokuwa apewa Simba. Hakuna kitu anachokionyesha. Ndio maana nimekwambia Stade Malien, Esperance de Tunis, nani?
Petro.
Petro Atletico. Wanaofa vitu vinaonekana. No comment.
Simba off.
Ile ni switch mbovu. Hata sokoni haitaki kupelekwa. Yeah.
Yakubu Suleiman umemuonaje?
Yule ndio tena mchomeshaji. Yule bwana
Maana wengi wanakuambia Yakubu Suleiman anaweza akawa bora hata kuliko hata Diarra mwenyewe.
Yakubu sema ni mimi nachokiona. Sifiche, sidanganyi. Wajaribu kukaa naye chini.
Wakanae chini.
Na hisi alivyopata sifa kaongeza mtu wa pili.
Nani?
Kaongeza mahusiano mengine yanamvuruga.
Yakubu.
Mshahara wenyewe Simba mdogo.
Tukimwangalia maana AFCON akiwa kwenye michuano ya timu ya taifa tukimwangalia akifanyaga ni mambo makubwa, lakini huku tunaona Simba anadorola.
Alikuwa JKT kule, alikuwa JKT.
Ni JKT pia.
Usisahau kusema alikuwa JKT kule, alikuwa anabanwa muda wote, yuko kambini, kazi kazi, unaleta jeuri jeuri ya kutokea wapi?
JKT. Kule ni kazi kazi.
Haya, huko amekuja kachua huru, kibunda chenyewe ndio hivyo cha kuungaunga.
Kwa the way
Haya, umeongeza mke wa pili, unategemea nini?
Kwa the way mnavyomsifia Diarra kila siku, nafikiri Yakubu Suleiman ana kitu cha kujinini pale?
Wewe Diarra, achana naye, achana naye, achana naye. Diarra ni England level.
Unafikiri ana kitu cha kuchukua pale?
Achana naye, achana naye, nakwambia Diarra ni England level. Umenielewa? Tunapozungumza England level, tunazungumza Diarra. Umenielewa? Achana naye. Achana naye, level nyingine ile.
Sasa Simba wachukue.
Tusiwe, ngoja kwanza tuwe tunatakiana heshima. Sio kila mtu awe anazungumza habari za Diarra.
Aha.
Umenielewa? Sio kila mtu awe anazungumza habari za Diarra.
Za Diarra.
Unapozungumza habari za Diarra, kwanza uwe na akili timamu. Pili, umekula umeshiba vizuri. Umenielewa? Sio unakula kande huko, sio unakula sijui nini vibagia, unakuja kuzungumza habari za Diarra. No. Tuwe tunaheshimiana. Diarra is the England level.
Kwa magoli aliyofungwa Yakubu Suleiman, unafikiri anaweza akachukua kitu kutoka kwa Diarra pale?
Hata ungemchukua coach nani nini yule nani yule goalkeeper wa KMC asingefungwa magoli kama aliyofungwa Yakubu. Haki ya Mungu nawaambieni, goalkeeper wa KMC hawezi kufungwa magoli kama aliyofungwa Yakubu.
Goalkeeper KMC anaweza akawa bora kuliko Yakubu Suleiman.
Vibaya mno.
Kumbe.
Vibaya mno. Vibaya mno. Na sina uhakika kama msimu ujao, kama msimu huu, msimu na yani dirisha dogo linafunguliwa, sidhani kama Simba watamuongeza mkataba.
Wanamkimbiza.
Hiyo biashara imeisha.
Ndio tegemezi la sasa hivi.
Tegemezi kwa lipi sasa, lipi analowasaidia?
Kamara hayupo. Kamara hayupo, mgonjwa.
Watajuana wenyewe. Mtakacha uvunguni.
Basi mpeni Diarra wamtumie kwa muda mfupi.
Sasa Diarra watamuweka.
Pale pale.
Ngoja kwanza, Diarra watamuweka.
Golini. Golini.
Sio shida kukaa golini. Kwanza hapa Dar es Salaam nyumba anayokaa hadhi yake, ukiondoa Ikulu, ukiondoa inafuata nyumba anayokaa Diarra.
Ikulu. Oh.
Simba ana uwezo kulipa.
Wana tajiri mkubwa Mo Dewji.
Nani?
Mo Dewji. Tajiri Mo.
Unataka anze kulalamika?
Alalamika nini tena?
Ngoja, unataka anze kulalamika?
Kwanza Uchebe nimekumbuka. Hem, tuzungumzie kwanza kikao cha leo kwanza kilipopigwa kwanza. Inaweza labda kikao kimewavuruga labda wachezaji kwa upande fulani kwa cha leo kwani? Vipi mbona unapumua?
Na hema kwanza.
Tuelezee sasa kikao cha leo kilikuwaje?
Ila mimi niseme tu hapa, nisieleze sana kwenye hiki kikao kwa kulinda heshima ya jasusi wetu. Sawa?
Kumbe mna jasusi.
Mimi nalinda heshima ya jasusi wetu.
Msije mkaribu.
Nachoshukuru kwamba kikao cha leo jasusi wetu hajaathirika. Ingeniuma sana kama jasusi wetu leo angeathirika.
Oh.
Ila kwa kuwa jasusi wetu yuko salama, bado yuko kwenye mikono salama. Watapanga kikao siku nyingine ni wao, watafanya nini ni wao, ila jasusi wetu bado yuko salama, na tunaendelea kumuombea aendelee kuwa salama ili tuweze kuibomoa Simba tunavyotaka.
Salama. Wachambuzi wetu wanakuja tu wanakuambia kwamba Diarra ndo role model eti wa magolikipa wote eti. Magolikipa wapo wengi hapa mjini.
Mimi nasema hivi, kwa Diarra ni England level.
Ni England level.
Kwa Diarra ni England.
Level.
Umenielewa? Kama tukiwa tuna somo linaitwa Goalkeeper Revolution, basi ni Diarra Revolution. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimeomba kwa heshima na taadhima tusio tunamzungumza tu. Yaani kwamba ukilala ukiamka unajisikia kuzungumza habari za Diarra unazungumza.
Sio kuzungumzwa ovyo ule.
Tuwe tuna utaratibu bwana. Umenielewa?
Shakuelewa.
Tuwe na utaratibu. Tuwe na utaratibu.
Na utaratibu.
Tusipokuwa na utaratibu tutamkosea heshima.
Oh.
Aliyemleta Diarra ana mbingu yake.
Aliye
Mleta Diarra ana mbingu
yake kivipi hiyo?
Kwa sababu anajua kuona na anajua, alikuwa anajua Yanga tunataka nini.
Na akawapeni mlichotaka.
Umeelewa? Siku zote Mungu yuko na anayeomba.
Sasa
Tuliomba na sisi tumepewa. Na sisi tunashukuru.
waombeeni basi na wao.
Mimi nachoweza kuiombea Simba, hata Tanzania isiwepo, iondolewe hata kwenye ligi.
Tanzania isiwepo.
Kabisa. So umesikia hata logo yao imeuzwa. Logo yao wenyewe haijasajiliwa pia.
Wako hajasajiliwa.
Logo yao haijasajiliwa.
Wanatumia tu.
Logo tu haija
Sajiliwa.
Jiulize bro.
Ni mambo makubwa yapo pale.
Logo haija
Haijasajiliwa. Haijapitishwa na CAF hiyo.
Sio CAF.
Na nani? Na FIFA.
Wanaohusika na usajili vyama vyote
ni nani? Tuambie.
Si baraza la michezo? BMT.
Ehe.
Aha. Nenda BMT.
Hawajapita nayo hiyo.
Nenda BMT kaulize.
Kwamba
naomba usajili wa logo ya Makolo.
Hawana.
Haijasajiliwa.
Sasa ni timu gani isiyosajiliwa logo yao?
Ni yeye peke yake.
Ni timu gani sasa hiyo? Hiyo timu ya design gani?
Sasa wajanja wajanja.
Ni timu ya ujanja.
Ujanja ujanja.
Oh.
Umenielewa? Ujanja ujanja ndio maana ile kuna mtu ameichukua na itumia kwenye ngano. Maisha yanaendelea.
Wanatumia kwenye ngano.
Kwenye ngano wewe hujui. Ameanzisha kiwanda chake huko Ngwa na pelekaje sokoni kai nani kule na yeye kaisajili. Inaitwa Simba Ngano.
Uchebe, la mwisho la kumalizia malizia kwa kuwapa ushauri ndugu zako wana Simba, la mwisho.
Mimi nachoweza kusema Tanzania wote ni Watanzania wote ni Yanga. Watanzania wote Ila kama unajiona na matatizo ya akili ndio utasema uko Simba.
ni Yanga.
Kama unajiona na matatizo utasema uko Kama una akili timamu wewe ni
ya akili Simba. Yanga.
Kama una akili timamu wewe ni Kama una matatizo ya akili wewe ni Simba.
Yanga. Simba. Simba, Simba, okay.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nachoamini Watanzania wote ni Yanga. Tanzania wote ni
Yanga.
Ndio maana tunapenda mpira. Tunapenda mafanikio ya mpira. Tunatamani kufuatilia mpira kwa sababu wote ni Yanga ndio muasisi wa mpira.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Shakuelewa.
Ila kutokana na changamoto za afya ya akili, wengine wakasema wako
Simba. Shukrani sana.
Asante.